Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To ina na
AL BAYAAN Dua Center inakukaribisha na kukualika na kukuweka pamoja na kijana aliyezaliwa na maajabu makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutangaza Uislamu tangu akiwa na miaka 3 na kusaidia maelfu ya watu waliokata tamaa kwa dua zilizoleta mabadiliko makubwa.
na wa wa tam tu waliokata tamaa ma wa i ke ba
Sheikh Shariff Said John akiambatana na jopo la mashehe kutoka Zanzibar na kule Lamu Mombasa wameandaa dua kwa ajili ya kinga, ulinzi dhidi ya mashetani, hasadi, kijicho, wanga na wachawi.
kwa ga
Dua hiyo ni dua ya ALWIQAAYA.
ni ya mu
Dua hii ni maalum ikiambatana na kisomo kikubwa cha AHLUL BADR kwa ajili ya kuangamiza uadui kutokana na hila za wanadamu.
cha ri za mu
Kutokana na ukubwa wa dua hizi itatolewa sadaka ya kichinjo, zitachinjwa ng'ombe kisha kupelekwa kwa yatima.
i ya kisha
Ili kushiriki utachangia kiasi kidogo cha 10,000.
ki
Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo: 0653 73 23 03, 0653 73 23 03.
si zo i tu i 03.
Mahali kituoni kwa Sheikh Shariff Said John Edward, kituo kilichopo Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14.
Kituo nga
Unaweza ukashuka kituo cha Nasari au ukashuka Mwembe Chai au Kagera, uliza kwa Sheikh Shariff Said John Edward. Ni siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa pili 2019 kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Hakikisha unajiandikisha mapema wewe na familia yako insha Allah. Nyote mnakaribishwa.
Innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq.
Wa kipindi chetu hichi cha Usikate Tamaa.
Watazamaji, nataka watusikilize vizuri. Tunapoambia msikate tamaa, tunamaanisha nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu hichi, kipindi ambacho kimekuwa ni pendwa sana na watu, kipindi ambacho lengo na makusudio ni kuwajaza watu imani waweze kuamini kwamba maisha walionayo wakati wote yanaweza kuwaendea vizuri, na ndio maana kipindi chetu kinaitwa Usikate Tamaa. Katika siku ya leo tunao wageni wawili. Ninaye Sheikh Abul Qasim ambaye nimekuwa naye katika vipindi kadhaa ambavyo vimetangulia, lakini pia siku ya leo tutakuwa naye gogo mwenyewe Sheikh Sharifu Said John Edward katika kipindi chetu hichi. Na mimi nataka nikwambie Sheikh Sharifu pia anayo mengi siku ya leo. Na wewe ambaye pengine ulimuona akiwa mtoto mdogo, sasa umemsahau, leo utamuona live na atakuwa na mengi ya kusema na wewe. Sheikh Abul Qasim, karibu sana katika kipindi chetu katika siku ya leo. Sheikh Abul Qasim, tukio hili la dua hizi mbili za ALWIQAAYA na AHLUL BADR, katika vipindi vilivyopita umechambua na kueleza ALWIQAAYA ni nini, mkaeleza AHLUL BADR ni nini. Ni jambo ambalo watu wengi wamefahamu. Kumbe AHLUL BADR kuna dua ambayo aliifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vile viwanja vya Badri kumuomba Mwenyezi Mungu ulinzi na ushindi dhidi ya maadui. Ukaeleza kwamba ndio dua ambayo mnakusudia pia na nyinyi kuifanya siku hiyo. Lakini pili, ukatueleza kwamba ALWIQAAYA ni dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu ulinzi, ili Mungu awalinde, ubaya ukipigwa basi ule ubaya uweze kurejea mwenyewe, pasipatikane madhara ya namna. Sheikh, nataka tufahamu kitu kimoja muhimu sana ambacho leo nataka pia watu wajue, mmejiandaaje? Kwa sababu kuna watu watakuja na magari yao, watakuja na vipando, mambo ya usalama, ulinzi, kuhakikisha sehemu ambayo inakuwa salama ili kila anayefika pale aweze kuwa katika hali ya salama. Nataka mfahamu hili, mmejiandaaje kwanza?
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika ndugu mtangazaji, kwanza nimefurahi sana kwa uwepo kwa mara nyingine hapa, lakini pia furaha yangu zaidi kwamba leo Google Bahari mwenyewe tuko naye. Manake nilikuwa nikiongea tu mimi, sasa leo ye mwenyewe atafunguka na kutueleza mengi sana anaokusudia kuyafanya siku hiyo. Mimi leo sitaki kuwa msemaji sana wa majambo haya kwa sababu shekhe mwenyewe tuko naye, lakini mimi nataka kukieleza kwamba mandhari na mazingira ya maandalizi ya jambo zima linalokwenda kufanyika tarehe 3 mwezi wa pili 2019. Mimi niwaambie mazingira yako vizuri sana. Viongozi wa serikali karibuni, watu wa kawaida tu karibuni, Waislamu wote karibuni, wasiokuwa Waislamu karibuni. Kila kitu kiko vizuri kwa sababu tuna sehemu kubwa ya kutosha Kuna parking za magari ziko vizuri na kila kitu tumekiandaa katika mustawa wake. Kwa sababu gani? Kwa lengo la kusaidia watu. Sheikh Shariff Said John kama tulivyosema kwamba alipogundua matatizo ni mengi katika jamii, hatoweza kufika kila sehemu kwenda kulifanya jambo hili. Badala yake akifanya hapa leo, ikitokezea bahati sehemu nyingine sawa, lakini tunaamini kwamba hili ni jambo la kitaifa, na ndio maana tuna simu. Mimi kwenye simu yangu peke yangu, kwa sababu kuna YouTube pia tunaangalia hivi vitu vimerushwa kwenye simu yangu peke yangu kuna watu mpaka wako England, kuna watu wako nchi mbalimbali wanatamani namna ya kufika. Tutashangaa sana ikiwa mtu anatoka Kenya, anatoka Uganda, anatoka England, anatoka wapi, anakuja katika hili jambo, halafu wewe Mtanzania tena inawezekana kabisa uko hapo tu Sumbawanga, uko Kigoma, uko wapi, ukashindwa kuhudhuria. Wa Dar es Salaam ndo tutakushangaa zaidi. Kwa hivyo siku hiyo, ndugu mtangazaji, ni watoe wasiwasi kabisa watazamaji wetu kwamba jambo liko vizuri na Mwenyezi Mungu akipenda, siku hiyo dua itakayofanyika, kuna watu wakiondoka pale wataondoka wakiwa wako salama kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo niwaambie karibuni sana.
Naam, Sheikh Abul Qasim, kwamba siku hiyo ya shughuli nzima kwamba umetuambia kutakuwa na wanyama kwa maana ya ng'ombe zitanunuliwa na zitachinjwa kwa ajili ya kutolewa swadaka kwa mayatima, na kuna wengine watafanyiwa dua hapo kwa maelezo ambayo kadha wa kadha watu wataona makubwa ambayo Mwenyezi Mungu atawafanyia kwa rehema zake na baraka zake. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pia mimi pamoja na watazamaji wangu pia wangependa kufahamu. Sheikh Abul Qasim, tukio hili haswa litafanyika kuna pahala pengine labda mmelihamisha, labda mmelipeleka kwenye ukumbi au wapi, au litafanyika pale pale Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14, kama ambavyo umekuwa ukieleza kwamba ni Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14, na mtu anaweza akashuka Mwembe Chai au kituo cha Nasari kwa wale wanaopitia njia ya Tandale. Mmehamisha au tukio litakuwa pale pale?
Hakika ni swala zuri ambalo pia kuna watu wanapiga piga simu na kujaribu kunaonekana kama kuna vitu vingine vinaingilia kati hapa. Sasa niwaambie watazamaji kwamba hili jambo hatujalihamisha wala hatuna mpango wa kulihamisha kwa sasa. Jambo litafanyika Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14 kwa Sheikh Shariff Said John. Zingatia ni Sheikh Shariff Said John. Usiambiwe kwa kitu kingine chochote ukaona jambo labda limehamishwa. Hapana, ni Sheikh Shariff Said John ambaye historia yake tunaijua na itatolewa kwa kina zaidi katika vipindi vinavyoendelea. Kwa hivyo jambo liko Magomeni na muda wa kufika ni saa 3, huo umeshafika, jambo lianze pale. Zingatia, uliza. Ukiona labda hujaelewa, uliza, jamani, hapa ndipo kwa Sheikh Shariff Said John. Inawezekana ukawa umepotea ukaenda sehemu zingine, lakini hakikisha unafika kwa Sheikh Shariff Said John, Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14, au piga simu namba za chini hapo utapata maelekezo vizuri inshallah.
Sheikh Abul Qasim, niwe na swali lingine. Niwe swali lingine kabla sijamkaribisha Sheikh Shariff Said John Edward. Nitakuwa na maswali kama mawili hivi. Swali lingine ambalo nataka nifahamu na watazamaji wangu pia wanataka kufahamu, na watazamaji kutoka mikoani, kutoka labda Bukoba, kutoka Tanga, kutoka Singida, kutoka Mbeya, kutoka maeneo mbalimbali, mmewaandalia utaratibu gani? Kwa mfano labda wamefika kabla ya siku moja, wana pahala popote ambapo labda wanaweza wakafika wakapata hata kulala usingizi wao, wakakaa pale wakafika. Mmeandaa utaratibu gani katika hilo?
Kwa hakika maandalizi yako vizuri. Kila atakayekuja pale, hata akija siku moja kabla, siku mbili kabla, kuna sehemu ya kulala nzuri ambayo ina mandhari mazuri kabisa ya kupendeza. Labda yeye atusaidie huduma zake tu binafsi za kula na vitu kama hivyo, lakini kwa ajili ya kulala asiwe na wasiwasi. Hata kama utakuja na familia ya watu 30, pa kulala kupo, hakuna shida juu ya hilo. Mandhari mazuri, kuna vyoo, kuna kila kitu. Tumejipanga. In short, tumejipanga. AL BAYAAN Dua Center chini ya Sheikh Shariff Said John tumejipanga vizuri juu ya hilo inshallah.
Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi hichi chetu cha Usikate Tamaa, huyu ambaye unamwona hapa ni Al-Akhi Sheikh Abul Qasim. Abul Qasim amekueleza wewe ambaye pia uko Mbeya, wewe ambaye uko Bukoba, wewe ambaye uko Mwanza, uko Shinyanga, uko maeneo mbalimbali, unatamani siku hiyo ya tarehe 3 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2019 ushiriki pamoja katika dua kubwa ya ALWIQAAYA na AHLUL BADR ambayo itafanyika katika kituo cha Sheikh Sharifu Said John Edward, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuweka karama zake kwa kijana huyu toka akiwa na umri mdogo sana, yani umri wa kuanzia miaka 3 tayari ameanza kutoa mada, anazunguka maeneo mbalimbali, mataifa mbalimbali, katika nchi mbalimbali, India, Msumbiji, Malawi, marais mbalimbali wamefika pahala wakawa wanamuita Sheikh Shariff Said John Edward. Sasa wewe ambaye uko Mbeya haujachelewa, wewe ambaye uko Mwanza haujachelewa, wewe ambaye uko Singida haujachelewa, wewe ambaye uko Bukoba haujachelewa, wewe wa Dar es Salaam ndo kabisa uko nyumbani. Maanake ni jukumu lako ni moja tu, kufika katika kituo cha Sheikh Sharifu Said John Edward siku hiyo ya tarehe hiyo. Sheikh Abul Qasim, nikuulize swali moja, nadhani litakuwa ni swali langu la mwisho. Nikuulize juu ya watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wamekata tamaa. Kama ambavyo unajua kipindi chetu hichi anwani yake ni usikate tamaa. Tunaamini sisi kwamba kukata tamaa ndio kupoteza dira ya mwelekeo, ndio kupoteza mwelekeo wa maisha yako kwa sababu tu ya kukata tamaa. Yaani tunaamini kwamba watu waliokata tamaa hata ufalme wa Mungu hawataweza kuona kwa sababu ya kukata tamaa. Tunaamini hata pepo ya Mungu hawataweza kuiona kwa sababu ya kukata tamaa. Je, tuambie Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya watu ambao wamekata tamaa?
Alhamdulillah, ni swala ambalo nilikuwa nalitarajia sana, japokuwa tuna hamu ya kumsikiliza shekhe zaidi leo akitoa majauhari na mambo mbalimbali, Google Bahari, mtasikia raha watazamaji. Lakini mimi nataka nisome aya moja inayosisitiza habari ya mtu kuto kukata tamaa. Kwanza nikwambie ndugu mtazamaji kwamba kile kitendo cha kukata tamaa unapokuwa na matatizo ni dhambi kubwa kuliko lile tatizo lenyewe. Yaani kukata tamaa ni dhambi ambayo Allah anaichukia. Ukiona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu anasema enyi waja wangu mliofanya israfu ya madhambi mengi katika nafsi zenu. Yaani israfu mpaka Allah kaita israfu, maana yake hayo madhambi hayana idadi. Msikate tamaa. Lakini ukimsoma mwanachuoni Qurtubi wakati anapita katika hii kuifasiri israfu, yeye kaipitia israfu akasema maana yake kwamba hata wale waliopata madhila mengi, waliopata matatizo mengi, waliopata maradhi ya muda mrefu, Allah anasema msiakatie tamaa. Usije ukasema nimemwomba Mungu sana halafu hakuna majibu. Usije ukasema nimezunguka sana hakuna majibu. Allah hataki hilo. Kwa hivyo hata wale wanaoumwa muda mrefu wako vitandani, madamu bado roho yako unayo, la taqnatu min rahmatillah. Wale ambao kwamba wanafanya biashara wanaingia katika mikosi, madamu nguvu bado unayo, la taqnatu min rahmatillah. Wale ambao wana manuksi wa chumba wanakuja majumbani mwao wanaposa alafu wanakimbia haonekani, ama wengine wakija wakienda kuposa baadaye wanakuja wanakataliwa, la taqnatu min rahmatillah. Watoto wenu ambao hawafanyi vizuri shuleni mpaka mnaona kwamba pengine hawafanikiwi, msikate tamaa. Siku hiyo ni siku ya kurudisha matumaini katika maisha yetu insha Allah.
Naam, shukran sana Sheikh Abul Qasim. Ndugu mtazamaji unaoendelea kufuatilia kipindi chetu, kama nilivyokuambia awali kwamba siku ya leo tuna wageni wawili. Tunaye Al-Akhi Sheikh Abul Qasim, lakini vile vile tunaye Sheikh Sharifu Said John Edward. Kikubwa tu ni kwamba wewe ujiandae ili na wewe uweze kuwa mshiriki wa tukio hilo. Na ili kushiriki, kama ambavyo tulivyoambiwa na Sheikh Abul Qasim, ni kwamba unatakiwa wewe uchangie sadaka yako ya shilingi 10,000. Sadaka yako ya shilingi 10,000. Kwa nini sadaka yako? Kwa sababu kuna wanyama kama ng'ombe watanunuliwa, hao wananunuliwa kwa fedha, lakini vile vile kuna dawa maalum ambayo tumeambiwa watu wote washiriki watapewa. Kwa hiyo 10,000 yako ni kwa ajili ya kununua hao wanyama, lakini pia 10,000 yako ni kwa ajili ya kununua hiyo dawa ambayo wewe pia utapewa, kila mshiriki atapewa. Kwa hiyo unachangia sadaka hiyo ili kuwezesha zile huduma ambazo zitakuwa zipatikane kwa ajili ya harakati hizo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni wewe kujiandaa na kuhakikisha unashiriki. Sheikh Abul Qasim, nikushukuru kwa sababu pia tuna mgeni mwingine kama nilivyosema. Usitoke kwenye kipindi chako, tulia hapo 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 hapo, wewe tulia, kwa sababu sasa ninakuletea Sheikh Sharifu Said John Edward mwenyewe katika eneo hili. Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia awali kwamba leo tunaye Sheikh Sharifu Said John Edward. Sheikh Sharifu Said John Edward alizaliwa mwaka 1989 kule katika jiji la Arusha Mererani.
Na alipozaliwa mengi yalitokea, na wengine madaktari walizani labda amefariki na nini, lakini baadaye walipokuja kumwangalia vizuri wakajua kwamba ni mtoto aliyekuwa hai. Sheikh Shariff Said John Edward amefanya mengi sana katika maisha yake, na alianza kufanya dawa kama tulivyokuambia toka akiwa na umri wa miaka 3, na alipokelewa na mashehe wengi wakubwa kama tulivyosema awali, Sheikh Hilali Sheweji kwa maana ya Sheikh Kiposeo, lakini pia Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mashehe waliompokea akiwa mdogo, Sheikh Alhad Musa na wengine wengi kina Sheikh Hussein Ismaili na wengine wengi ambao walifanya naye kazi na kutembea naye sehemu mbalimbali. Labda tu kwa haraka haraka, kama ambavyo nilivyokuambia awali, Sheikh Shariff Said John Edward amepita kwingi sana. Unaona hichi ni kadi yake ya kuzaliwa. Hii ni kadi yake ya kuzaliwa ya kliniki ambayo ukiangalia kadi yake hii jina ambalo limetumika ni Josefu John Edward. Historia yake tuliwahi kuitoa huko nyuma. Kwa nini Josefu tulieleza huko nyuma katika historia mbalimbali ya Sheikh Shariff Said John Edward ilivyopita. Lakini Sheikh Shariff Said John Edward ametembea katika nchi nyingi sana duniani. Aliweza kufanya dua kuwaombea watu mbalimbali na watu wengi walifanikiwa, mpaka Rais Bakili Muluzi, rais wa Malawi, kama ambavyo unaona kwenye picha hiyo, akiwa na rais wa Malawi kipindi hicho katika nchi ya Msumbiji. Aliweza kuwa naye huko na mengi huko waliweza kuyafanya huko, wakazungumza mengi makubwa kabisa, lakini pia alifanya dua kuwaombea watu mbalimbali akiwemo rais mwenyewe, na mafanikio makubwa tulieleza huko nyuma yaliweza kupatikana Sheikh Shariff Said John Edward. Lakini pia katika nchi ya Msumbiji aliweza kuwa na rais wa Msumbiji Joaquim Chissano kipindi hicho. Kwa amezunguka sehemu nyingi, na hata watu wa Malawi kutokana na dua zake zilizokuwa makubuli waliamua kutaka kuweka kumbukumbu. Tutamkumbukaje Sheikh Shariff Said John Edward? Wakaamua kutengeneza vikombe vya udongo ambavyo unaviona hivi hapa, kama ambavyo unaviona vikiwa na picha yake Sheikh Shariff Said John Edward akiwa bado mtoto mdogo kabisa. Lakini kama nilivyokuambia, Sheikh Sharifu alivyokuwa nchini Msumbiji, alifanya dua kwa watu mbalimbali mpaka afika pahala akaulizwa unataka kitu gani? Akasema mimi nataka kwenda kusoma kama watoto wenzangu wanavyosoma. Ndipo Sheikh Shariff Said John Edward akapata fursa sasa ya kwenda masomoni nchini South Africa, Darul Ulumi, na aliweza kusoma kwa maajabu makubwa sana, kwa sababu elimu ya kusoma kwa muda wa miaka 4 alikuwa anasoma miaka 2, anaomba kufanya mtihani na anafaulu kwa viwango vikubwa sana. Hivi vyote ambavyo nimevishika mkononi ni vyeti vya Sheikh Shariff Said John Edward. Hichi ni cheti chake cha form 4 Sheikh Shariff Said John Edward, na hichi hapa ambacho nimekishika ni cheti chake cha form 6 Sheikh Shariff Said John Edward. Lakini pia kulifanyika mashindano nchini South Africa ya kuweza kumpata mshindi anayeweza kutoa lecture vizuri kwa lugha ya Kiarabu. Sheikh Sharifu aliweza kuibuka mshindi namba 1, akakabidhiwa certificate hii. Lakini pia Sheikh Shariff Said John Edward, hichi ni cheti chake cha kumaliza elimu ya dini Darul Ulumi Pretoria. Lakini pia Sheikh Shariff Said John Edward, hivi ni vyeti vyake vya nchini Misri. Kama ambavyo unaweza kuona hapa, hichi ni cheti chake cha chuo kikuu Al-Azhar Sharifu Misri. Lakini pia na hichi pia ni cheti chake cha chuo kikuu pia Al-Azhar Sharifu Misri. Sheikh Shariff Said John Edward pia nchini alivyokuwa yuko Darul Ulumi pale, kulifanyika pia mashindano ya kutoa lecture kwa lugha ya Kiingereza sahihi kabisa. Sheikh Shariff Said John Edward pia alifanikiwa pia kuweza kuibuka mshindi na kukabidhiwa kikombe hichi cha kumtambua kama lecture. Hii ilikuwa ni mwaka 2005 akaibuka mshindi, na hiyo yote ni kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka karama, mambo makubwa kwa Sheikh Sharifu Said John Edward. Sasa kwa haraka haraka tu, Shekhe, umeandaa dua ya ALWIQAAYA na AHLUL BADR. Kwa haraka haraka watazamaji wetu wanataka kujua hizi dua za ALWIQAAYA na AHLUL BADR pamoja na vichinjo, je, ikoje hii? Labda kuna maelezo yote ya wanavyuoni na kadhalika juu ya swala hili ambalo watu wanatazamia kwamba unakwenda kulifanya jambo hilo kubwa ambalo kila mmoja naamini siku hiyo watakuwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wanataraji kufika. Na kwa bahati nzuri umesema kutakuwepo na wanyama, ng'ombe zitachinjwa kwa ajili ya kutoa sadaka, kutakuwa kuna dawa, kila mshiriki atakayekuwepo pale atapata. Kuna watu walitegemea labda sadaka yake ingekuwa 50,000, lakini kwa sababu naamini ya upendo wako umeweka sadaka angalau mtu atoe shilingi 10,000 ili kuwezesha haya. Ungekuwa na tamaa ungeweza kusema hata 50,000 au shingapi. Sheikh Shariff Said John Edward, hebu tueleze kidogo kuhusiana na hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imamil mursalin. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious and the most merciful, choicest of the blessings be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, lakini pia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa fursa hii adhimu ulionipatia ya kuweza kuongea na Watanzania, ya kuweza kuongea na taifa zima la Tanzania. Kuna mambo kadhaa ambayo yanahitaji ufafanuzi ili kila mmoja wetu apate kufahamu ni kitu gani hasa kinaendelea na ni kwa nini mpaka imefika pahala sisi tumeona kuna ulazima na kuna uhitaji wa kufanya matukio ya namna hii na kuna utofauti gani. Inawezekana pengine umeshasikia sehemu, umeshafanya sehemu, au unasikia sehemu kwamba linafanywa jambo linalotaka kufanana na hili, lakini je, hili lina utofauti gani na hilo lingine ambalo umeshalifanya, umeshalisikia au unalisikia hivi sasa? Mara nyingi mimi ninapokuja na jambo, basi napendaga kuja na ushahidi kamili. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, haipaswi kuchezewa. Unapotaka kufanya jambo linalohusiana na ibada, hakikisha una ushahidi kamili. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, fa idha naza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. When you dispute, mnapokuwa na sintofahamu katika jambo, basi rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala war rasuli, na mtume wake, mpate ithbati. Mungu na mtume kasema nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwamba huu Uislamu umeshakamilika. Ukiona kama kuna jambo halipo katika Uislamu, basi ujue hilo jambo Mwenyezi Mungu na mtume hajalisema. Lakini unapotaka kulifanya jambo, hakikisha una uhakika nalo. Kwanza tuna dua ulwiqaya. Ni nini dua ulwiqaya na ni kitu gani kimenifanya mpaka mimi nikadhamiria na nikaonelea kuna haja ya sisi kuomba dua ulwiqaya? Alwiqaya ni ulinzi. Alwiqaya ni neno la Kiarabu linalotokana na waqa. Waqa fi'lu madhi, yaqi mudhari', wiqayatan masdar. Maana yake kwa haraka haraka ni ulinzi. Je, hii dua ya ulinzi tunamuomba nani? Anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba dhidi ya nini? Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde, aweke ukuta baina yetu sisi na maadui zetu. Nani alishawahi kuifanya? Tunarudi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nazala alayya Jibril wa ana usalli khalfa almaqam. Jibril alayhi salatu wasalam, Jibril al-Amin alinishukia wakati mimi nilipokuwa ninaswali katika maqam Ibrahim. Falamma faraqtu min as-salati, nilipomaliza swala yangu, da'autu Allah ta'ala, nikanyanyua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu. Maneno haya anasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qultu, na nikasema, habibi, ewe kipenzi changu, ewe Mola wangu, ewe Mungu wangu, alimni li ummati shay'an, nifundishe kwa ajili ya umma wangu jambo. Idha kharajtu min ad-dunya anhum yad'una Allah ta'ala, jambo ambalo mimi nitakapokuwa nimeshaondoka, mimi ni binadamu, itafika siku nitakufa, lakini mimi nitakapokuwa sipo, basi wao wataweza kukuomba wewe kwa kupitia hilo jambo, fayughfaru lahum, na jambo hilo, kupitia kwa jambo hilo Mwenyezi Mungu utawasamehe na vile vile utawapa ulinzi, fatuhzabu alaihim, utawapa ulinzi. Faqala Jibril, Jibril aliposhuka akamwambia, wa min ummatika yashhaduna an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah, na yoyote yule katika umma wako atakayeshahadia kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna Mungu isipokuwa yeye, wa Muhammadur Rasulullah, na kwamba wewe Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yasumuna ayyam thalathati albid, ambaye akipata nafasi, akipata bahati ya kufunga siku tatu za bidh, siku tatu nyeupe ambazo ni athalithu ashara warabiu ashara walkhamisu ashara, 13, 14, 15 katika tarikhi za Kiislamu, min kulli shahrin, katika kila mwezi. Thumma yad'una Allah bihadha du'a, kisha maneno haya anamwambia Jibril kumfundisha Mtume Muhammad kutokana na dua aliyoisoma Mtume Muhammad kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Jibril anamwambia, kisha akawa anasoma dua ifuatayo ambayo ni Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta almu'minul muhaimin. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta almusawwirur rahim. Ila akhiri. Dua ni ndefu sana. Jibril anamfundisha Mtume maneno haya khalfa almaqam, Mtume baada ya kumaliza swala katika maqam Ibrahim, Jibril alayhi salatu wasalam anamfundisha na kumkaririsha, anamwambia man qaraa min ummatika, naomba unisikilize vizuri, atakayesoma katika umma wako hadha dua, dua hii, yamanu min adhabi alqabri, Mwenyezi Mungu atamweka salama kutokana na adhabu alqabri. Wa yakunu man amina min yaumi alfaz'i, Mwenyezi Mungu atamweka miongoni mwa wale watakaokuwa na amani yauma alfaz'i alakbar, siku ya mfadhaiko mkubwa ambayo ni yaumul qiyama. Wa min mauti alfujar, na katika kifo cha udhalili, hatokufa huyu mtu kifo cha udhalili. Wa ghanahu min khalqihi, na Mwenyezi Mungu atamjalia utajiri na kujitosheleza kutokana na viumbe wake. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu, na Mwenyezi Mungu atampa riziki katika njia ambazo yeye mwenyewe hakuzitarajia. Na mwisho kabisa, tena kwa msisitizo, Jibril akasema wa waqahu Allahu min sharri al-insi wal jinni. Narudia tena, wa waqahu Allahu min sharri al-insi wal jinni. Hapa ndipo lilipozaliwa neno alwiqaya. Asli yake ni waka yaki, na Mwenyezi Mungu atamlinda kutokana na shari za binadamu na majini. Hii ni hadithu sahihin ambayo ipo katika vitabu. Jibril alayhi salatu wassalam anamfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dua ya kujilinda kutokana na shari za binadamu, kutokana na shari za majini.
Naam, Sheikh Shariff Said John Edward ameweza kufafanua swala zima la na kuonesha dalili kwamba haya mambo yanaenda kufanyika hayafanyiki hovyo hovyo. Hii ni dini ya Mungu, kwamba yanafanywa na watu wenye ujuzi, maarifa na taaluma. Sheikh Shariff, kwa kumalizia, hebu tuambie siku hiyo mmejiandaaje, kwa sababu watu wengi wanatamani kushiriki.
Alhamdulillah, nimepata nafasi kwanza, ndugu mtangazaji, ya kuelezea dua ul wiqaya. Yapo mambo matatu mpaka manne: wiqaya, ahlul badri, kuchinja. Nimeelezea tu Watanzania waijue wiqaya walau kwa uchache ni jambo gani wanatarajia kuliingia siku hiyo. Walillahi alhamdu, tumejiandaa vema. Siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kumwomba na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, na hata maandalizi yameshaanza kwa wale ambao tayari wameshaanza kujiandikisha, kwa maana ya kufunga katika siku za Alhamis kuelekea tarehe 3 ili kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata kuna nyiradi maalum ambazo nilishawaelekeza wale ambao tayari waliwahi mapema kujiandikisha. Ndio maana tukasema, ndugu zangu, hebu wahi mapema nafasi yako, kwa sababu kuna maelekezo ambayo unatakiwa uyafanye kuelekea tarehe 3. Kuna nyiradi maalum ambazo nimeshazielekeza tangu Alhamis tunazifanya kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Siku hiyo tumedhamiria, tumeweka nia ya kunyanyua mikono na kumlilia Mwenyezi Mungu yale yote yanayotusibu. Ndugu zangu, tunaishi duniani, tunaishi na binadamu. Sio kila unayecheka naye mwingine anacheka na wewe kwa kheri, mwingine anakucheka lakini mwingine anakuchekea lakini anakucheka. Na siku zote humjui mbaya wako ni nani. Inawezekana hata huyo unaishi naye katika nyumba moja, inawezekana hata huyo ndugu yako unayemsaidia hivi sasa ndiye mbaya wako. Mengi tunayaona, kuna stori nyingi sana zipo ambazo ni dhahiri, binafsi nitakuja kuzielezea katika yale ambayo tunakutana nayo katika majumba kutokana na watu mbalimbali. Tutamuomba Mwenyezi Mungu siku hiyo atuwekee ukuta baina yetu sisi na mahasidi wetu na wabaya wetu na wachawi wanaotufanyia hila, ili sisi tusiendelee. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwekea ukuta na atatujalia ulinzi. Tuna imani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimuomba hatotukatalia.
Shukrani sana Alakhi Sheikh Shariff Said John Edward kwa kuweza kwanza kutuitikia wito wa kuja katika kipindi hichi, kushukuru kwa kutenga muda wako kufuatilia kipindi chetu hichi, na insha Allah kadri utakavyokuwa unakifuatilia basi utakuwa ukipata faida nyingi. Karibu sana siku kama ya leo tena, tenga muda wako kuendelea kufuatilia kipindi hichi, lakini pia marudio ya kipindi chetu ambayo yatakuwa yanarudiwa katika kila siku ya Ijumatano muda wa saa 4:30 asubuhi. Kwa hiyo endelea kufuatilia kipindi chetu ili uzidi kupata faida. Karibu sana insha Allah, nakushukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To inakukaribisha
AL BAYAAN Dua Center na kukualika na kukuweka pamoja na kijana aliyezaliwa na maajabu makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutangaza Uislamu tangu akiwa na miaka 3 na kusaidia maelfu ya watu waliokata tamaa kwa dua zilizoleta mabadiliko makubwa.
ja wa tam tu waliokata tamaa ta
Sheikh Shariff Said John akiambatana na jopo la mashehe kutoka Zanzibar na kule Lamu Mombasa wameandaa dua kwa ajili ya kinga, dhidi ya mashetani, hasadi, kijicho, wanga na wachawi.
ke na kwa ulinzi
Dua hiyo ni dua ya ALWIQAAYA.
hiyo dua ikiambatana cha kwa uadui za
Dua hii ni maalum ikiambatana na kisomo kikubwa cha AHLUL BADR kwa ajili ya kuangamiza uadui kutokana na hila za wanadamu. Kutokana na ukubwa wa dua hizi itatolewa sadaka ya kichinjo, zitachinjwa ng'ombe kisha kupelekwa kwa yatima.
ya kisha ili kushiriki
Ili kushiriki utachangia kiasi kidogo cha 10,000. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo: 0653 73 23 03, 0653 73 23 03.
kwa 6 0
Mahali kituoni kwa Sheikh Shariff Said John Edward, kituo kilichopo Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14.
Mahali kituo nga
Unaweza ukashuka kituo cha Nasari au ukashuka Mwembe Chai au Kagera, uliza kwa Sheikh Shariff Said John Edward. Ni siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa pili 2019 kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri.
Hakikisha
Hakikisha unajiandikisha mapema wewe na familia yako insha Allah. Nyote mnakaribishwa.